Ninamwomba Mola anijalie, nahitaji sapoti wanisaidie, ili ndoto zangu zote zitimie, nipate riziki ndugu niwasaidie. Mola, Mola nijalie, malengo niweze kuyafikia. Mola, Mola nijalie, wanipende wote walonichukia. Mola, Mola nijalie, Mola, Mola wangu, Mola wangu nijalie, niepushe na jaribu za dunia Baba, na mikesho nijetunza familia, na kutegemea yawe, usiniache nilewe na mambo ya dunia isinibebe. Wanadamu si wema, kunalonipa moyo, wengine wananiponda. Usiniache Mola, nipe nguvu nikazane ili nisonge mbele, maana mziki una vingi vituko, nyingi changamoto, Baba niepushie. Okay, nasema asante tena, asante sana. Kwa hiyo mzidi kunifuatilia kabisa. Okay, hello mashabiki zangu. Ya mimi lengo la ambalo limetuma mimi nifike kwenye microphone ya kuja kujitambulisha, kwa sababu najua sio kila mtu ambaye ananifahamu. Labda kuna watu wale ambao wananionaga mtandaoni, samahani, kuna watu wale ambao wananionaga mtaani lakini hawanijui nafanya kazi gani. Ila kwa sasa nimepata mudi ya kufika mbele ya microphone wala mbele ya kamera ya hii TMT TV kwa ajili ya kuja kujitambulisha. Mimi naitwa JIROS Silambie, mimi ni msanii wa Baraka Flavor, nafanya kazi zangu ndani ya jiji la Baraka. Nafanya kazi zangu ndani ya lebo la MTS, yani Mleke Team Sound, chini ya uongozi wake Manager Anderson, producer anayepatikana kwenye Focus Records. Okay, naweza nikasema ingine kitu kuhusu maisha yangu kidogo, wala nitoe historia kidogo ya maisha yangu. Ya mimi JIROS ambaye mnamuona hapa mbele, mimi nilianza kuimba mwaka 2022. Kwa sasa nina miaka 2 ndani ya game la kimziki, ila nazidi kumshukuru Mungu kwa sababu naona kama vile mambo yanabadilika kidogo kidogo, japokuwa support ndio iko chini, lakini naona kama mambo yanazidi kujipushi mbele kidogo. Okay, ila kitu ambacho nakihitaji na kitu ambacho nakiomba tena kwa mashabiki, wala useme mapromota wala watu wote wanaopatikana kwenye hii dunia ya Mungu, siwezi nikasema Kongo wala wapi, kwa sababu msanii ni mtu mwiko yani mtu mwiko international, kwa sababu sisi wote tuko na malengo ya kusikilika kila fasi, japokuwa malugha ndio inatusumbua, lakini tutajikazaka tujue kila lugha, kwa sababu msanii ni wa watu wote. Ya, mimi JIROS nahitaji support, ila nazidi kutoa shukrani zangu za dhati kwa wale ambao wanaozidi kunifuatilia kwenye mitandao kijamii, yani mashabiki zangu wanaozidi kunifollow kabisa kwenye ma platform zote, tuseme Facebook, Instagram, TikTok, yani platform zote JIROS niko pale, na wale watu ambao wanaozidi kunifuatilia nasema asante sana, na muzidi kuwa na ule moyo wakati unaingia kwenye channel yangu, usikose kulike, kushare, kusubscribe, wala tuseme kueme, kupartager, vitu kama na hivyo ndio vitu tunavyohitaji kabisa mashabiki zangu. Ila mimi naweza nikasema kuhusu remarke kidogo ambayo naiona kwenye game la muziki wa Baraka, ni kama vile tena tuseme shauri ambayo nitakayoleta kwa wasanii wa Baraka. Naweza nikasema wasanii tusapotiane, tusitiliane ile machukichuki ya sana sana, hapana, kwa sababu unajiita Grand Star hapa, usistuke kesho wa chini yako anakuya kuwa naye Grand Star. Kwa hiyo tusitiliane ile dharau sana, kisa huyu ni mdogo wala nini, hiyo haifai. Inabidi hata huko mkubwa na uheshimie na mdogo naye, kwa sababu usikuwe stuka ule mdogo anageuka mkubwa wako mambo ya kimamlaka, tuseme pouvoir ya kimziki, hata kama unamzidi miaka, hiyo inawezekana. Kwa hiyo wasanii wa Baraka tupendane na tuzidi kusapotiana.
Mimi nashangaa na wasanii wengi kabisa, unaweza kuwa unawasukumia hata link yako, lakini hata kuingia kushare hayo wala tuseme kusambaza hayo haitawezekana. Yani anasikia ile chuki tuseme wala wivu, na hiyo sio kitu ya bie sana kwa wasanii wa Baraka. Na siwezi nikataja aseme ni msanii fulani, ila sio wasanii wote, kwa sababu roho zinapishana za wasanii. Kuna wale ambao wana malengo ya kuendeleza watu wengine, na kuna wengine wale ambao wana ile chuki ya donke, chuki ya moyoni ile kabisa. Kwa hiyo mi nasema wasanii wa Baraka, ndugu zangu, tuzidi kupendana na tuzidi kusapotiana, kwa sababu support yako ndio itanituma mimi nizidi kuendelea mbele, wala support yangu ndio itakutuma na wewe unazidi kuendelea mbele. Kwa hiyo ndio hivyo, mimi sitochoka kujitambulisha kwa sababu najua jina yangu ndio itakaponipeleka mahali popote. Labda kuna wale ambao wananionaga onaga wajui nafanya kazi gani. Na kuja kutambulisha kwa leo kabisa, mimi nafanya kazi ya kimziki, na yule ambaye alikuwa bado hajanifahamu anifahamu, na kama yupo na simu aingie kwenye mtandao wa kijamii aandike JIROS Silambye, utapata kazi zangu kabisa. Kuna audio kali kabisa na video na mambo yapo fresh kabisa. Nadhani ukiona tu na mambo yatakuwa vizuri na utafurahia, ila sio kwamba sijamaanisha kwamba najitapa, hapana. Unaona, nakwambia mambo ambayo yapo, yani yapo free, ni ukweli. Kwa hiyo ingia kwenye channel yangu, andika JIROS Silambye, utapata kazi zangu kabisa. Ila support yako nayo nahitaji sana tu. Hata ukiingia kule usikose kulike, usikose kushare, usikose kusubscribe, kwa sababu ukipartage kwa wengine ile itaendesha jina yangu, na ule mwingine mtu ambaye alikuwa anifahamu ananifahamu kupitia wewe. Yaani sisi ni wasanii ambao tunatafuta jina, bado hatujakuwa sio wasanii tushajulikana wala wapi na wapi, na hatutasikia haya ya kujitangaza, kwa sababu tunajua tukishajulikana na hapo zile kazi zetu zitakuwa zinashauri watu, kwa sababu hatuimbi ile mambo ya ujinga ujinga sana, ile mambo ya kutokuelimisha jamii, kwa sababu tunajua msanii ni kama vile mwalimu, ni mtu ambaye anafundisha kitu fulani kupitia wimbo, sio wimbo wa kupotosha jamii, hapana. Kwa hiyo nawaambieni kwamba tuzidi kusapotiana, tuzidi kusapotiana na kusaidiana kwenye mambo ya kimziki. Ingine remark ambayo nitatoa ni kufuatana na mapromota wa nyumbani. Mapromota wa nyumbani, naweza nikasema kwamba na sisi tusiwe na wivu na tusipende sana rushwa, kwa sababu ukijipa moyo mkazi na ukiwa na ile moyo kusaidia mtu, hata Mungu naye atakupushi kule mbele. Unasikia? Kwa hiyo mapromota wetu na nyinyi, hatujakuwa na pesa, lakini mwanze jikaza kabisa kuwa na ile moyo ya kusapoti vipaji vya nyumbani, kwa sababu ukingoja ase upate pesa kisha ndo fanyie mtu fulani kitu, hiyo haiwezekani, na hiyo haiwezi kaleta maendeleo, kwa sababu wewe ukipenda kazi yangu na mimi napenda kazi yangu, itatusaidia sie bote kule mbele na mziki wetu unainuka. Lakini tulikuwa tunapenda rushwa mbele na wakati tunatafuta kuevolue, hapana, kwa sababu najua mbele ya kupata kitu ilifo kwanza uteseke kwanza, unaona unachoma kichwa kabisa, lakini ukuwe na imani kwamba ipo siku tu mambo yatakuwa vizuri, kwa sababu unapenda kile kitu. Yaani ilifo tuanze pambana makazi, kama ni promoter unapambana mwile kazi yako, ipo siku ile kazi yako itakulipa. Hiyo ni nyingine shauri ambayo naileta. Pia nitapenda kuzungumzia kuhusu lebo langu. Mimi natumika kazi kwenye lebo la MTS ya, lakini tuseme napenda sana lebo yangu, napenda sana lebo yangu kwa sababu inanisupport na inazidi kunifanyia vizuri. Napenda sana lebo yangu, mashabiki zangu, na ila ile support yenu ndo kitu ambacho tunakitaji sana tena sana, kwa sababu tuseme walisema kutoa ni moyo sio tajiri, unaona. Na sio kwamba ukisikia nina lebo ndo uone kama vile narizika na kila kitu, hapana, lakini ni hivyo tu. Kwa hiyo mimi sitochoka kujitambulisha na sitochoka kuimba jina yangu, kwa sababu najua ile jina ile ndo kitu ambacho kimenileta hapo. Kwa hiyo napambania jina. Mimi ni JIROS Silambye, Nafanya game ya mziki wa R&B kabisa. Mimi ni msanii wa Baraka Flava na nafanya vizuri. Nafanya vizuri, na ukipenda kuona makali yangu nifuate tu mtandaoni utanipata. Na mimi ni mtu ambaye sipendagi mambo ya beef beef na wengine, na mimi ni mtu mtulivu na sipendagi ase kujitiatia se ile kujivimbisha sana, hapana. Ukiwa hata uko na haja ya kupiga na mimi story usiogope, nifuate tu na mambo yatakuwa vizuri. Kwa hiyo ndio hivyo, hiyo ndio ilikuwa lengo ya mimi kufika hapa. Kwa hiyo nawashukuru wote watazamaji ambao wananifuata kwa muda kama na huu, na nazidi kusema asante tena, asante sana. Mimi ni JIROS Silambie, nasema merci sana kwa wale ambao wananifuatilia.